Nikiangalia pale tarehe 2 mpaka tarehe 6 Septemba, we are now gearing up towards the Mombasa International Show, na huwa kuna mambo mengi sana ambayo huwa tunakuja kuona pale, but one thing ambayo nimeona kidogo kumekuwa na change. Kitambo ulikuwa unasikia show inakuja pale showground, ilikuwa yani ni kila mtu anataka kufika pale, but what happened?
Yeah, sometimes ikisikia swala hilo nasikia moyo umekuwa mnyonge, lakini many things have happened. The worst that happened was when COVID-19 struck. Corona ilipoingia, economy yote ikaenda chini. Watu wakafutwa kazi, wengine makampuni mengi yakafunga. So wakati corona ilipungua ama ilipokwisha, reviving has taken us time. Na utapata kwamba watu wengi akawa uchumi tena umeenda chini kwa watu wengi. So corona really hit us hard. Really, really, really hit us hard. Alafu jambo la pili ni education programs pia zilianza kuwa sasa. Kwa mfano Mombasa Show it was a show ya August wakati wa holidays. Sasa ikawa ni kwamba katika mfumo mpya sasa wa after corona, timetable mpya ikasukuma school opening to August. Ile wiki ya show ya Mombasa Show ndio ikawa ni wiki ya kufungua shule. Sasa ikabidi nao tufanye show wakati wa shule zimefunguliwa.
Zimefunguliwa.